Ni katika kikao kati ya kamati ya bunge kuhusu sheria na tume ya kupambana na ufisadi ambapo wabunge wa kamati hiyo walitaka kujua mbona tume hiyo ilianza kumchunguza tena aliyekuwa waziri wa ugatuzi Anne Waiguru baada ya kuachiliwa huru.
We are told now this person has been cleared. We have no issues. Then we see people in the public coming up with affidavits, telling the public this is what we have been doing. Then we see the commission quickly coming together and telling us, no, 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 no. Now we are now following this route.
Na hapo ndipo Kinisu alipopasua mbarika kuhusu jinsi uchunguzi wa sakata hiyo ambapo zaidi ya shilingi milioni 791 za umma zinadaiwa kuporwa kupitia huduma ya vijana NYS.
The investigations leading to the clearance were one track. The investigations leading to the stickiness we had around 791 million were another track. So, well, the government, we the government, were not speaking to each other.
Huku Kinisu akikubali kosa kutendeka, mkurugenzi mkuu wa tume hiyo Halakhe Waqo alitofautiana naye na kudai kuwa ushirikiano kati ya tume hiyo na tume zingine zilizomchunguza Waiguru ndizo zimezaa matunda na kuzuia ufujaji wa fedha za NYS.
Goldenberg could be in court for 20 years through manipulation and what have you. So is the problem you? Is it the court? What's happening in this country?
Hata hivyo, wanachama hao walalamikia jinsi tume hiyo ilivyokuwa ikijikokota katika kuwachunguza na kuwapendekeza watuhumiwa kufunguliwa mashtaka. Victor Kenani, Citizen Nipashe.